Mheshimiwa mbunge akaweka juhudi, sasa hivi tuna jengo safi kabisa la halmashauri ambapo tunafanyia vikao vya halmashauri. Butiama oye! Diwani, mbunge na rais. CCM hoye! Hiyo ndio CCM. Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa Katiba na Sheria, katika kata yetu ya Butiama 2025 tumeweza kutekeleza miradi ifuatayo. Kuna ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Butiama ambavyo ni shilingi milioni 50 na ujenzi ulishakamilika, maana ilikuwa 2021. Lakini kuna ukamilishaji wa vyumba vitatu vya maabara shule ya sekondari Butiama ambavyo vimegharimu shilingi milioni 90 na ujenzi ule umekamilika. Juzi tulikuwa na kamati ya siasa ya kata tunakagua, wenyewe walijionea miradi yetu inavyopendeza. Lakini kuna ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa shule ya sekondari Kizurila ambavyo ni shilingi milioni 80 na ujenzi umekamilika, watoto wetu wanaendelea kusoma. Kuna ujenzi wa shule ya amali ya wavulana ambayo tumeipata hivi karibuni shilingi bilioni 1 na milioni 600 ambayo inajengwa pale Butasia na ujenzi unaendelea. Kuna ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Kizurila milioni 50, ujenzi ule umekamilika na wanafunzi wetu wanaendelea kusoma. Kuna ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari tena Kizurila pale milioni 50 na ujenzi umekamilika, wanafunzi wanaendelea kusoma. Kuna ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Manyawa hiyo 2021, vyumba vile vimekamilika na wanafunzi wanaendelea kusoma. Kuna ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Rwamkoma 2021, ujenzi ule umekamilika na wanafunzi wanaendelea kusoma. Lakini kuna ujenzi tena wa bweni ambalo tumelipata mwaka 2025 25 26 ambazo zimeingia milioni 130. Ujenzi huo uko katika hatua ya utayarishaji pale shule ya sekondari Butiama. Tunakwenda kwenye afya. Kuna ujenzi wa jengo la dharura hospitali ya wilaya ya Butiama ambalo lilichukua milioni 300, liko hatua ya ukamilishaji. Kuna ujenzi wa jengo la wazazi shilingi milioni 500, ujenzi umekamilika. Kuna ujenzi wa jengo la wazazi bilioni ambayo ukiunganisha inakuwa bilioni 1 na milioni 200, ujenzi umekamilika. Ukamilishaji wa zahanati ya kijiji cha Buturu pale tunaendelea, tumepata milioni 50, bado ujenzi unaendelea, umebaki ukamilishaji. Kuna umaliziaji wa jengo la OPD na maabara milioni 128, ujenzi huo uko katika hatua ya umaliziaji. Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa ujenzi, naibu waziri wa Katiba na Sheria, kwa kipindi cha miaka 5 ya awamu ya 6 wananchi pamoja na uongozi tulipata bahati ya kupata mradi wa Mugango Kiabakari Butiama, mradi uliogharimu bilioni 70 milioni 500. Ujenzi ule unaendelea na saa hizi unakamilika, na baadhi ya maeneo tumeanza kupata maji na ile adha ya maji imeanza kupungua katika maeneo yetu, ikiwa ni pamoja na Rwamkoma ambapo najua umeanza kuingia, si ndivyo wananchi? Bado haujaingia, lakini ndio yanaendelea kuja. Hiyo yote ni juhudi za Mama Samia, Mheshimiwa mbunge na diwani wa kata ya Butiama. Kuna miundombinu ya barabara na umeme.
Kata ya Butiama chini ya wakala wa barabara vijijini TARURA imefanya matengenezo ya barabara zenye sehemu korofi, matengenezo ya kawaida, ujenzi wa makaravati pamoja na madaraja katika vijiji vya Butiama, Buturu na Rwamkoma. Barabara zilizofanyiwa matengenezo ni kama zifuatazo: barabara ya Butiama Kibubwa Bukabwa, barabara za mji wa Butiama, barabara ya Rwamkoma Biatika ambayo inapita hapa ambayo umekuja nayo, barabara ya Buturu kwenda Singu pamoja na barabara ya Butasia Bukambilo Rwamkoma. Zote zile zimekamilika na wananchi wanaendelea kuzitumia vizuri na mambo yanaendelea. Aidha, kuna ujenzi wa daraja la Buturu ambalo lilikuwa na matatizo kidogo, lakini bahati nzuri kwa juhudi zako na tuliposhirikiana na ukapeleka hoja yetu kwa Mheshimiwa Rais, tukapata fedha za dharura ambazo ni milioni 300. Daraja lile limekamilika na saa hizi wananchi wanaendelea kutumia vizuri. Lakini kuna ujenzi wa daraja la Magatika hapa Rwamkoma ambalo linagharimu shilingi milioni 272. Daraja lile linaendelea, na nikuombe Mheshimiwa Mbunge kwamba limesimama kidogo kwa sababu ya fedha, lakini kwa sababu huko kule kama nilivyokupa taarifa ya Buturu, endelea kuweka nguvu kidogo tuweze kumalizia daraja letu na wananchi wetu waweze kupita vizuri, maana ni adha kubwa, lakini limejengwa kwa 50% sasa hivi, kwa hiyo liko vizuri. Hali kadhalika umeme katika vijiji vyetu umeendelea kutekelezwa, lakini hapa Rwamkoma bado sana. Kwa hiyo angalau na yenyewe uiangalie. Lakini katika vijiji vya Buturu kuna vitongoji vya Rusanzate, Nyawarioba na Maranda, mradi unaendelea pale. Butiama ni katika vitongoji vya Makore, Butasia na Ikorokomyo. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kuona vijiji vyetu vyote vinapata umeme ili wananchi wetu waweze kuendelea kupata huduma ya umeme. Lakini hapo matengenezo ya barabara za lami. Matengenezo ya barabara za lami, iko barabara ya kilomita 0.7 ambayo tunategemea kuijenga kutoka pale center kwenda hospitali ya zamani, ili wananchi wetu wanapofika pale basi waweze kupata huduma kwa haraka. Lakini kwa ajili ya kuangalia baba wa taifa alifanyia nini nchi hii, wageni wengi wakifika pale wanaona ni maajabu, hapa ndipo anaishi baba wa taifa. Tukajenga hoja, wewe, mimi, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa wilaya na uongozi kwa ujumla wa chama na serikali, basi tumeweza kufanikiwa kupata kilomita 3 za lami kwa ajili ya makazi ya baba wa taifa, kuzunguka makazi ya baba wa taifa. Lakini kuna barabara ya kwenda Bomani ambapo kulikuwa na juhudi kubwa kati ya mbunge wetu wakati anaingia pale Bomani tulikuwa hatuna ofisi. Wakati mimi naingia nikiwa mwenyekiti wa halmashauri na yeye anaingia kama mbunge, mara ya kwanza tulikuwa tunafanyia vikao kwenye baa inaitwa Makuti. Tukasema hapana, sisi ni viongozi mashuhuri, ni viongozi makini, hatuwezi kufanyia vikao vya serikali kwenye baa. Basi tukaweka juhudi, Mheshimiwa mbunge akaweka juhudi, saa hizi tuna jengo safi kabisa la halmashauri ambapo tunafanyia vikao vya halmashauri. Butiama oye! Na nafikiri siku moja tutachukua wajumbe angalau na sisi twende tukafanyia vikao pale, au vipi? Safi kabisa. Lakini kuna barabara ya Mbeza Bomani kwa kilomita 2 inahitajika kumalizika pale ili Bomani paweze kukamilika, ili mji wetu uweze kukaa vizuri na halmashauri yetu iweze kukaa vizuri. Lakini kuna barabara za changarawe kuzunguka mji wa Butiama kilomita 8, kilomita 6 ambazo zitafanya angalau makao yetu makuu ya wilaya yaweze kuonekana yanaendelea vizuri. Kwa